Nyaje basi fanya.
Yaani mimi nakwambia mimi kama kwaya master wewe huwezi. Wewe huwezi. Yaani nimekutana na vichwa vigumu sana lakini sio kwa kichwa hicho. Vichwa vigumu sana, vigumu sana. Ah, vigumu sana. Yaani kwa hiyo sauti. Ah, ndugu yangu hapana. Kwa hiyo sauti hapana, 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 hapana. Huwezi, huwezi, huwezi. Sauti hiyo, toa sauti. Jamaa vipi? Fanya hivi. Hii shingo na aya, imba kwanza. Imba.
Ni tabibu.
Hii kolomeo vipi wewe mjomba, mbona kama Hello blaza.
Hambo kaa kuimba kwa sasa kugumu hivi kama ndio hivyo na kabaradi kama.
Sasa wewe sikia kwanza. Hii shingo hii. Nyosha shingo hivi na. Ah. Ninaomba kushukuru kwa yote nilopita toka zamani, sitaki kukufuru, maana Mungu kanionesha upendo, maana nina raha, sina njaa, na enjoy upendo, namwomba Jah aniepushe na skendo. Nimebadilika mimi.
Ah, kiongozi.
Ah, vipi? Ah, fresh kabisa, kwema.
Safi, habari ya uzima? Kwema kabisa.
Sasa mambo yanaenda hivi.
Mungu anasaidia.
Sasa vipi bwana?
Safi bwana.
Ah, vipi mzee harakati?
Fresh kabisa.
Fresh.
Mungu anasaidia bwana.
Halo, kabisa mambo hivi.
Eh bwana, Mungu ana bless kwa kweli.
Aisee, nakuona upo mtaani.
Ndipo nipo ndugu.
Eh, umekuja mpaka polini?
Eh bwana. Ah, nimeona bora nikupate tu huku bwana. Eh, asante bwana.
Halo, basi njoo kaa hapa. Kaa hapa aisee.
Asante. Si unajua tena kuna wakati ukiwa na shida lazima umfuate mganga.
Ni sahihi.
Eh.
Aisee, tulia hapo.
Asante.
Aisee, vipi aisee?
Asante tu bwana.
Eh?
Ndio bwana.
Vipi ndugu yangu aisee, umepotea?
Ah, hivyo hivyo ndugu yangu, majukumu bwana. Hata hivyo nikaona nimekutafuta nyumbani kule sijakupata.
Eh.
Nikawa tu nikupate polini huku huku bwana.
Halo. Unajua bwana mambo haya.
Eh bwana. Ndio. Eh bwana, mimi shida yangu bwana.
Mm.
Ah, nilikuwa naona mwenzangu na uzoefu mwingi kwenye kuimba.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa naona ikiwezekana naomba unifundishe kuimba.
Oh, unapenda kuimba?
Napenda kuimba.
Nyimbo gani hizi?
Mimi napenda nyimbo za dini.
Unajua unanifurahisha. Unajua
Eh.
Unajua kwenye kazi ya kuimba, hizi vipaji watu wana vipaji wengi sana.
Eh.
Wengi sana, yani wanaimba ile ni hatari. Tena tena wanaimba tena hao ni nini? Ni bongo flava, yani wanaimba ile ni hatari. Sasa yo unasema unataka kuimba gospel. Sasa gospel unachekesha. Unachekesha ese. Sasa sijajua, najua kumkadiria mtu sio vizuri. Sasa usimdharau mtu usiyemjua. Lakini na kwa ninavyokuona wewe ese ndugu yangu. Changamoto. Nipe kwanza mstari kwanza kidogo. Kidogo tu ndugu yangu. Unajua si kwaya master wako tunasikiliza kwanza watu. Kisha msikiliza kwanza mtu akishakupa idea yake tu. Vipi uone vipi yupo vizuri au la. Unajua?
Ah, mi kwenye kuimba kwangu ngaa naona naona kama ni nzuri tenzi.
Eh, tenzi.
Eh, eh, eh.
Unapenda kuimba tenzi? Sasa tenzi mbona kutobota chelewa sana?
Tenzi ndio kidogo naona kazi inakuja kuja na zile nyimbo za taratibu taratibu za kuabudu zile.
Lengo lako unapenda tu uimbe kama kuwaburudisha watu au unataka kutoboa kisana maana? Unajua hivi vitu vinahitaji kasi.
Ah, mi nataka kwa ajili ya vyote vyote kumtumikia Mungu, kutoboa kwenye sanaa, kuwaburudisha watu, vyote vyote.
Lakini sasa tenzi zinakuja slow sana blaza. Tenzi zinakuja yani slow sana kwa sababu unaweza ukatoa tenzi yako leo ikaja kasikika miaka 5 mbele. Wakati ungetafuta hata ngoma ya Bongo Flava nini nakupenda nakupenda ishaenda hiyo. Yani siku 2 tu ushakuwa na watu eh.
Lakini mi naona kama yeye Bongo Flava kwangu haikai. Yaani mi nyimbo za dini tu ndugu yangu ndo zinakuja sawa. Zile ndo kidogo wanakuwa kwangu na zinanipa unafuu. Yaani hata ninavyoimba naona hata moyo unashuka, najisikia afadhali. Labda sijui kwa mwenzangu kwa sababu umekuwa kwaya master miaka mingi na uzoefu mwingi. Umeonaje hapo?
Ila sio mbaya. Wapo wengi waliotoboa.
Eh. Mm.
Japokuwa inahitaji uvumilivu sana, yani uvumilie sana. Sasa cha kufanya, nipe mstari hata kidogo ndugu yangu.
Mm.
Nipe yani idea, si unajua tena.
Ah. Ni kweli.
Nionapo amani kama shwari, amani ona.
Eh. Kwa hiyo
Wewe unataka kuimba tenzi gani?
hata hii ni tabibu, ni tabibu kwa karibu nale.
Ni tabibu? Toa sauti, toa sauti, usiogope, imba.
Aya ni tabibu kwa karibu dawa yake.
Sasa sikia, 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 sikia. Ni tabibu Wa karibu. So ni tabibu. Imba yani sauti itoke.
Ah.
Yaani uone kabisa yani tumbo likaze, yani uone ukiona tumbo linauma huku, yani na mumu mnakaza.
Aya. Eh. Tumbo. Eh. Eh.
Hiyo ndio sauti, pumzi inatoka.
Au niimbage au niimbaye nimeminya hivi tumbo.
Sasa unaimba kutoka yani unatakiwa uimbe sauti inayotoka ndani. Usitoe sauti inayotoka kolomeo. Yaani unapotoka kwenye kolomeo hivi unakosea.
Ah. Eh.
Use ni tabibu kama unaongea ni tabibu wa karibu.
Ah. Eh. Okay.
Nimeona.
Ni tabibu wa karibu.
Aise ndugu yangu kutoboi.
Ah.
Ndugu yangu huwezi kutoboa. Yaani wapo angalia kina Kimonya wala kina Kimonya pale hawajatoboa. Akina nani wale, wakina nani wale wa kule. Sasa wewe jamaa umetoka huko Udumuka umekuja lini sijui unakuja Dar es Salaam unakuja wapi unakuja wapi? So wengine tumeamua tukimbilie vijijini wa Kwaya Master tunafanya kazi ya kuchoma mkaa. Lakini wewe ndugu yangu wewe utatoboa leo? Kama mimi Kwaya Master nimeamua kuja kuchoma mkaa, wewe utatoboa leo kweli?
Kuona ni shauri labda nifanyaje? Labda niongeze sauti sijui nafanyaje. Mnafanya mpaka sauti itoke vizuri labda.
Yaani cha kwanza unatakiwa kufanya mazoezi ya sauti.
Eh.
Unaweza kaimba kale ka wimbo, japokuwa umesema unapenda tense, imba kale ka wimbo vile tutaona na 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 na. Imba.
Vile tutaonana na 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 na.
Sauti babu, sauti mjomba, mbona navelisha?
Ah. Vile tutaonana na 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 na.
Sasa sikia kwanza. Fanya.
Eh.
Fanya.
Ah.
Hivi. Fanya.
Eh.
Hivi.
Eh. Ah.
Yaani hivi vidole vyote vinne.
Ah.
Vidole vyote vinne weka mdomoni.
Ah. Ah.
Nyosha nyosha, yani usivikunje kabisa, yani uhakikishe umeachama.
Kwa ndayo kutapika upolo wa jana.
Ndio hivyo sasa, yani hivi vitu vinahitaji changamoto babu.
Hivi.
Fanya
Ah.
Yaani vidole hakikishe vimenyoka,
Ah.
Imba huu wimbo. Ni tabibu huko ma.
Yaani hivyo huko niweka vidole mdomoni. Ah, ah, ah,
Kwa sauti hiyo, toa sauti.
ah. Ah,
Jamaa vipi? Fanya hivi. Hii shingo na haya, imba kwa.
ah, ah.
Imba.
Ni tabibu.
Hii kolomeo vipi wewe mjomba, mbona kama hello blaza.
Ah. Ambo kaa kuimba kwa sasa kugumu hivi kama ndio hivyo na kabaradi kama
Sasa wewe sikia kwanza. Hii shingo hii. Nyosha shingo hivi na.
eh.
Ni tabibu.
Ni tabibu.
Lowe.
Ah.
Wewe jamaa nyoshaga maelezo, yani nyoshaga sauti unavyoimba.
Yaani
Yaani ni tabibu wa karibu. Imba kwa.
ni tabibu wa karibu.
Sikia kwanza. Imba Bongo Flava.
Eti.
Bongo Flava yani zile waangalii sana sauti. Lakini kwenye gospel ndugu yangu, wewe umefeli. Imba Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava kuna wale kina Jeba, Jaiva, Jaiva. Yaani pale sauti zenyewe mbaya tu, lakini vipi walivyotoboa, yani kubesi Jaiva, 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 Jaiva. Sasa wewe tabibu wa karibu utoboi. Labda kama unaimba singeli.
Asingali kwenye dini ya Mungu.
Imba singeli tu, sasa utafanyaje? Imba hiyo tenzi kwa singeli, piga beat la singeli. Ni tabibu wa karibu ti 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 ti. Lakini ukisema uimbe hivyo ndugu yangu utoboi leo.
Ah, kama ni hivyo game naona kama ngumu. Sasa ilikuweje wewe mwenzangu kaacha kwenye wewe masuala ya nani ya unini?
Alo hivyo kwa kweli mimi vitu mimi sijaacha.
Hujaacha.
Hivi vitu mimi sijaacha kwa sababu si
Unaendelea navyo. Ah, hivi nimesoma umeacha, hujaacha kumbe. Ah.
yaani hivi vitu mimi sijaacha ila nimestop kwa muda. Kwa sababu hivi vitu vinahitaji kwanza unahitaji kuwa una fedha.
Eh.
Ukishakuwa na fedha, fedha inaweza kusaidia kukimu kwenye masuala ambayo unakuwa unaenda. Kwa mfano, unatakiwa unapoanza ukiwa underground kwenye show unatakiwa kulipa, so ulipwe.
Eh. Eh.
Unatakiwa uende ukatoe show, uwalipe watu, ulipie ukumbi, sijui nini na nini na nini. Yaani kuna vitu kibao, makameramani utawalipa sijui nini na nini. Haya, uanze tena kwenda kwenye media ukalipe sijui na nini. Lakini ukishakuwa umetoka, yaani pale huwezi kulipa yote kitu kiasi chochote. Kwa sababu gani? Utaitwa kwenye show, utaitwa kwenye show ya milioni 5, milioni kadhaa, milioni 10. Angalia kina nani huko, akina Rose Muhando. Yaani ile bila milioni 10 pale wewe huwezi kumuita Rose Muhando. Unatakiwa uwe na milioni 10, unamuita kwenye show, anakuja na perform, utawalipa, watalipwa wale makameramani, watalipwa akina nani, wakina nani, madansa wake na wanalipwa. Wewe sasa hivi wewe una hiyo sauti, wewe unatakiwa kulipa hela, ukodi ukumbi utalipa hela, Makameraman utalipa hela, sisi madansa wenyewe utatulipa. Kwa sababu mimi na dance, mimi ukiniita nui fresh. Madansa wenyewe utatulipa. Sasa hiyo hela ndugu yangu utaipata. Ndio maana mimi nimeamua kurudi tu. Nichome mkaa, nitafute hela kwa sababu ile ngoma ya nani ile. Maisha ya dunia hii. Hii nataka kuitoa video. Ile na lazima nataka ni shoot mwezi wa 5. Mwezi wa 5 naingia location. Fresh. Sasa sijajua wewe mwenzangu unasema ni tabibu. Kwanza ukienda kwa producer mwenyewe hawezi kuruhusu urekodi kwa hiyo sauti. Producer gani kwanza atakuruhusu urekodi kwa hiyo sauti? Yaani nitakiwa kuingia kwenye mazoezi ya sauti, kunywa maji ya moto sana. Wewe fanya jitihada yani kunyosha sauti, vitunguu saumu kwa wingi, chumvi kwa wingi na kwa ajili kwenye maji ili unyoshe sauti vizuri, kwa sababu hiyo kolomeo limeshakuwa la mzee. Unatakiwa kuweka chumvi linyoke. Maji ya moto yenye chumvi, piga ya moto. Yai, unaweza kula yai? Yai yani ukigonga ka yai unatakiwa liende likanyoshe sauti. Sasa ndugu yangu umekuja na sauti ya wazee hii, kweli utatoboa kweli? Huwezi kutoboa. Sasa sikia kwanza ndugu yangu.
Naam.
Cha kufanya wewe. Hivi kule bondeni kule Udumuka bondeni sasa una mashamba? Tuna mashamba kule ya kulima.
Ya hapo ndio.
Cha kufanya wewe ndugu yangu kalime viazi. Sanaa iache. Wasanii wapo wengi, wasanii wapo wengi, sanaa iache. Achana nayo kabisa. Itakupotezea muda. Utaliwa hela, utaliwa hela nyingi. Unajua hizo hela ambazo unaliwa ungekuwa unaweka, ungekuja kujenga nyumba nzuri tu. Sasa kwenye sanaa mambo Ndugu yangu wewe kama wewe kutoboa utoboi. Utaita kumbi nyingi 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 nyingi, kumbi nyingi za kulipa. So ulipwe wewe. Huwezi kulipwa wewe kwa sauti hiyo. Huwezi kutoboa. Haki mimi nakwambia huwezi kutoboa. Ndugu yangu muziki acha.
Kwa hiyo mimi ndio kusema siwezi kabisa, ndio imeisha.
Au huwezi, wewe huwezi. Mimi nikwambie tu kweli, wewe huwezi. Wewe huwezi.
Hata ninyoshe sauti nifanyaje basi siwezi kufanya.
Yaani mimi nakwambia mimi kama kwaya master, wewe huwezi. Wewe huwezi. Yaani nimekutana na vichwa vigumu sana lakini sio kwa kichwa hicho. Vichwa vigumu sana, vigumu sana. Ah, vigumu sana. Yaani kwa hiyo sauti. Ah, ndugu yangu hapana. Kwa hiyo sauti hapana, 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 hapana. Huwezi, huwezi, huwezi. Huwezi, yaani wewe kalime viazi ndugu yangu wewe. Njoo nikupe ajira.
Yachoma mkaa?
Wewe uchome mkaa.
Haya.
Hamna, njoo uchome tu mkaa. Sasa unavyo utapeleka wapi sauti? Kwa studio gani atakubali wewe rekodi kwa hiyo sauti? Mbona atapata kazi sana producer. Atapata kazi sana producer.
Hata niseme nipate vijihela hela niwape hela nyingi nyingi watagoma kweli?
Wanginana.
Kwa producer.
Watatengeneza kwa sababu wanahitaji hela. Nao wana njaa kama wewe tu. Nao wanatafuta hela. Hawatafuti kusema ni producer. Mbona mimi nyimbo zangu nyingi tu nimeziharibu. Ule Sala Sala alipata mtoto uzeeni. Mimi ngoma yangu ile mpaka sasa naogopa kutoa popote. Haiwezi kwenda popote. Ameshaniharibia kwa sababu producer ambaye nilienda ameniambia kwamba yeye ni mzoefu, kumbe sio mzoefu. Nimeimba akasema niache mimi ni mix, mimi haya ni maswala tu madogo madogo ndarekebisha. Kwenda kuchukua ngoma na hela yangu aishakula. Ngoma haieleweki. Yaani kama vile nilivyoiacha ndio nilivyochukua. Anasema hapo maswala ya mix yamekamilika. Lakini hamna. Yaani wewe ndugu yangu hiyo sauti, mimi nilijitahidi kuimba lakini sauti imeikuta vile. Sasa kwa ndugu yangu hiyo sauti utatoka, utatoboa. Kalime viazi baba.
Ah, basi bwana ngoja
Hilo kalime viazi.
niende bwana.
Kalime viazi. Halo, sijawahi kupata vichwa vigumu vingine. Vichwa hivi? Sasa kwa hicho kichwa ndugu yangu huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Kalime viazi hilo, lione kwanza. Jeri kwaya master nifundishe kuimba. Nifundishe kuimba mimi. Ni tabibu ni tabibu. Mbavu. Huwezi kutoboa wewe, ngoja mimi nichelewesha kwanza kwenye shughuli zako.